Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ama baad, tunaendelea na sharti za tunaendelea na sala na yaliyokuja kuhusu sala. Tumeelezea sharti na sasa hivi tunaelezea arkanuha, nguzo zake sala, ambazo nguzo ni lazima lazima ziwepo katika utekelezaji wa sala. Na nguzo, ukiwacha nguzo hizi, basi sala yako inaweza kuwa batil. Nguzo haiachiki ikiwa kwa kukusudia au kwa kusahau au kwa ujinga. Nguzo lazima itekelezwe, nguzo yote katika hizi tutakazozitaja. Ukiwacha moja, basi sala yako inakuwa batil. La budda min al-ityani bihi, lazima uilete nguzo. Kinyume na wajibati tupoona kwamba wajib huanguka kama wewe hujui, kama umesahau. La, sio kwamba lazima umewacha maksudi. Ikiwa umesahau, ukiwa hujui, basi wajib haina neno, lakini inataka uweze kuleta sijda sahau katika sala yako. Sasa basi tunakuja katika nguzo za sala. Alqiyamu ma'a alqudra, kusimama ukiwa unaweza. Kama huwezi ndio unakaa hapo, ushakuwa na ruhusa, lakini madhal unaweza kusimama ni fardhi, ni nguzo. Fardh au rukn, nguzo, lazima usimame katika sala yako ya fardhi. Kinyume na sala za sunna, unaweza ukasimama ukakaa. Jambo la pili, takbiratul ihram. Allahu akbar ya mwanzo kuingia katika sala ndio miftahu sala, ndio ufunguo wako wa kuingia kwenye sala, na kwa hivyo lazima uilete. Kinyume na Allahu akbar nyinginezo zote ambazo hizi nyingine zinakuwa katika nini, wajibat, lakini sio nguzo hasa. Kwa hivyo takbiratul ihram baada ya kuwa umesimama. Halafu ya tatu, qiraatu Fatiha. Kusoma Fatiha ni muhimu, ni lazima, hii ni nguzo, ukiacha sala yako inakuwa batil. Halafu ile kurukuu, sio umekwenda moja kwa moja kwa sujudu tu. Kuleta rukuu ni wajib, ni nguzo, sio wajib, ni rukn, nguzo ni ya lazima uilete. Halafu arraf' min arrukuu, kuinuka kutokana na rukuu, samia Allahu liman hamida. Unapoinuka pale ukanyoka, hiyo umeleta hapo. Halafu baadaye usimame, sio ndio zako moja kwa moja umeinuka mbio mbio, samia Allahu liman hamida, Allahu akbar, la, haijapatikana al-i'tidal. Lazima ipatikane al-i'tidal baada ar-raf' min ar-rukuu, utulivu upatikane, mwili unyoke. Sasa umesimama kama ulivyoanza Allahu akbar mwanzo, usimame baada ya kisha kurukuu, lazima usimame ili upate kwenda zako kwenye sujudu. Ya saba inakuja sujud ala al-a'dha sab'a, kusujudu kwa viungo saba: kipaji na pua, sehemu ya uso, viganja viwili sehemu ya mkono, magoti mawili sehemu ya magoti, na alafu vidole vyako vya miguu vitano vinyoke visimame. Hii inakusudia kusema kwamba sujud ala al-a'dha sab'a, kusujudu kwa viungo saba. Alafu inakuja al-i'tidal min as-sujud, kukaa baada ya sijida ya mwanzo ukatulia, ukasema nini? Rabbi ighfirli au rabbi ighfirli warhamni, au dua yote nyingine ukaleta pale kama zilivyokuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuelezea. Lakini hapa baada ya al-i'tidal una al-i'tidal min as-sujud, alafu aljalsatu baina as-sajdataini, kikao kidogo kifupi hivi cha sekunde ngapi baina sijida mbili, sijida ya mwanzo na ya pili. Halafu kisha unaileta sijida yako ya pili, halafu baadaye unakwenda katika nguzo iliyokuwa muhimu. Kuna watu wengine wanasujudu subhana rabbil azim, hainuki hata kidogo tu, anainuka hata nusu ya ile kukaa kufikia kwenye ile itidal, utulivu wa kikao, wanainua tu kichwa kidogo, wanasujudu tena mbio. Sala batil, inakuwa hujaleta al-i'tidal min as-sujud, utulivu wa kukaa, uwe umekaa sasa kidogo sekunde ngapi, ili kwa ajili ya kwenda sijida ya pili. Al-i'tidal muhimu sana. Na hapo unapata aljalsa baina sajdatain, kikao kifupi baina sijida ya mwanzo na sijida ya pili.
Halafu unaleta sijida ya pili, ukisha baadaye unakuja kwenye jambo muhimu, nalo ni aljulus litashahud alakhir. Jambo muhimu hapa ni kwamba utaona sijida ya aljulus tashahudi ya mwanzo haijatiwa, sio katika nguzo hasa. Hata kama utaiwacha kwa kusahau ukainuka moja kwa moja katika raka ya pili hujakaa tahiyatu, basi huwezi ukarudi tena ukakaa, madhali viungo vyako vimeshainuka kuelekea kusimama kuleta raka ya tatu, ukarejea tena katika hichi kitu ambacho sio rukun, na wewe umeshakwenda kwenye rukun nayo kusoma Fatiha kwa ajili ya raka ya tatu. Atashahud aljulusi tashahud akhir, kikao kile kwa kuleta atahiyatu ya mwisho ni pia ni katika nguzo. Halafu qiraatu tashahud akhir, kusoma tahiyatu mpaka mwisho wake pamoja na salatu ala nabii, sala ibrahimia, halafu kisha kusalim at-taslim, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hapa pia katika mambo yanayoingia kwenye nguzo, atumanina, utulivu lazima upatikane katika kila haraka unayokwenda, kutokana na haraka kusimama mpaka kurukuu, kutoka rukuu patikane una rukuu hata tatmainna rakian thumma ta'tadil hata tatmainna waqifan. Unakaa una rukuu mpaka unatulia katika rukuu, halafu unasimama samia Allahu liman hamida mpaka unatulia katika simama, halafu unakwenda unasujudu. Sio ukishika chini tu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sala za tarawih watu wengi wanasali hizo, wanakwenda kujihangaisha bure tu, maana sala hizo hazipatikani nguzo zake kwanza kabla ya wajibati zake. Kwa hivyo hapa tunasema al-itminan, atumanina, utulivu ni muhimu sana katika nguzo za sala. Halafu at-tartib baina al-arkan, kufuatilia, kufungamanisha moja baada moja kwa mujibu wa mpangilio ulivyokuja. Yani mtu kwa ufupi hawezi kutangulia kwenda kusujudu akawacha rukuu baadaye. Huwezi kutanguliza sujida kabla rukuu, lazima rukuu uinuke kutoka rukuu, halafu uende kusujudu sujida mwanzo, halafu ya pili kadhalika. Hivi lazima ipatikane atartib baina al-arkan, kwenda kwa mpangilio baina nguzo na nguzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hapa itakuwa tumemaliza kuelezea arkanu sala, nguzo za sala. Wallahu aalam.